Gari ya Angela imepatikana. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Star TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Juzi kati bwana, msanii nikimzungumzia basi Harmonize, Konde Boy aliweza basi kupost kupitia Insta story yake na kusema kwamba gari hii hapa imeibiwa, kwa yeyote atakayeiona atoe taarifa, akaandika namba za simu, popote utakapoiona, asante. Na ilisadikika kwamba gari hiyo hapo ni ya mrembo ambaye anatengeneza basi kundi zima la music, nikizungumzia basi Konde Gang, ambako namzungumzia basi mwanadada Angela, ambako yeye pia ni miongoni mwa wale watu ambao wako ndani ya Konde Music Worldwide, ambako anafanya vizuri, anatoa hit songs, ambako pia amekuwa na ile sauti nyororo, sauti tamu, ambako pia basi ameendelea kufanya kazi usiku na mchana ili basi kuweza kutengeneza hit songs, ili basi aendelee basi kupata fan base na aendelee basi kuwapa watu chakula cha masikio, ili basi waendelee kuburudika basi kupitia huo muziki wake. So kupitia Insta story ya Harmonize bwana aliweza kupost na kusema kwamba gari ile pale imeibiwa, lakini kuna zile za chini ya carpet zinasadikika kwamba gari lile pale ambalo aliweza kutangazwa juzi ni la msanii wa Angela, nikizungumzia basi ni Angela, lakini mara baada tu ya kuweza kupotea ile gari inatokana kutokana na kwamba alikuwa na mahusiano na mtu Angela. So baada ya kuwa na mahusiano na mtu ikabidi basi amuonge gari, ndio maana basi akaweza kumpatia gari na huyo mtu basi akaenda kukimbia nalo ile gari huko Zanzibar. So baada ya kuweza basi kukimbia nalo huko Zanzibar, basi akajikuta sasa kwamba kama vile ndio alishampatia gari huyo boyfriend wake na vitu kama hivyo hapo. Sio ikabidi sasa wadanganye Konde Gang kwamba gari lile pale imeibiwa, lakini mwisho wa siku imeweza kupatikana na kurudi tena mikononi mwa Angela. So unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo mahusiano sometimes yanapelekea watu bwana wanafanya vitu ambavyo si vizuri sana, kama hivyo unavyo maneno ambayo yako za chini ya carpet zinavyosadikika kwamba Angela ndiye aliweza basi kumpatia yule mkaka au yule mwanaume ile gari, na ndio afu mwisho siku akaja akasema kwamba gari imeibiwa, lakini tumeweza kuzipata basi zile za chini ya carpet na kusadikika kwamba Angela ndiye ambaye aliweza kumpatia huyo mwanaume hiyo gari, lakini akasema kwamba eti gari imefanyaje, imeibiwa wazi, kumbe aliweza kulihonga na vitu kama hivyo hapo. So Harmonize pia ameweza basi kurejesha gari ambayo aliweza basi kumpatia huyo mwanadada, na imekuwa tu ni kawaida kwa msanii mkubwa kuweza basi kumpatia msanii ambaye yuko chini yake, nikizungumzia yuko chini ya record label yake, kuweza basi kumpatia gari. Wengine wanapatiwa nyumba, wengine wanapatiwa vitu vya thamani vingi na vitu kama hivyo hapo. Ni jinsi tu ya kuonyesha basi upendo kwamba bado mko pamoja, mnashirikiana katika mambo, lakini pia kupeana zawadi it's a good thing kwa sababu mnaendelea kuongeza ule ukaribu, mnaendelea kuongeza ule ujamaa zaidi na zaidi. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Star TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima hadi wakati mwingine. Bye bye.